Mtazamaji wa kipindi hiki cha ukweli kuhusu Sabato kupitia chaneli ya Jembe la Yesu, au kipenda unaandika Renatus Mkote. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulinki kwa magrupu mengine. Ni jambo muhimu sana kwa watumishi wa Mungu kutaka kujua nini maana ya Sabato. Ni kutaka kujua Mungu anasema na sisi kwa namna gani, Mungu inatakiwa tumwabudu siku gani. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa kama huku na huku, yamekuwa kama chachu, yamekuwa kama kuna ukakasi. Sasa wakati umefikia wa kupata kuyajua moja kwa moja. Yuko mwalimu ambaye amefundishwa akafundishika akafudhu, na yeye sasa yuko mahali hapa kutema mambo matamu sana. Namtaka mzee wa Masega ya Sali. Kwa hivyo leo ni siku ya tatu ya kipindi chetu ambacho kitakuwa kina mwendelezo sana sana sana. Naomba jaribu kufuatilia, utajifunza mengi kuhusu kweli ya Mungu. Kwenye kitabu cha Yohana pale 8:31 na kuendelea, tunaona Yesu anawaambia wanafunzi Wayahudi wale kwamba wale Wayahudi waliomwamini kwamba kama mngalishika neno langu basi mngejua kweli na hiyo kweli ingewaweka kuwa huru. Kwa hiyo kumbe kujua maandiko na kulijua neno la Mungu inakuwa unakuwa huru. Kwa hiyo unakuwa hausombwi sombwi kama mchanga, unakuwa una msimamo katika neno la Mungu maana umelijua. Asante sana. Basi nisongee mengi, moja kwa moja nimlete mwalimu, tuko darasani. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Habari ya majukumu?
Amen. Namshukuru Mungu ni mwaminifu.
Ndio mwalimu. Wanakuangalia watazamaji.
Okay, labda ni tuanzie katika swali letu.
Asante. Mimi nilikuwa na swali siku ya leo. Swali letu lilikuwa linahusu hivi, ni siku gani ambayo inatupasa twende kwenye nyumba za ibada tukamwabudu Mungu wetu aliyetuumba? Maana nauliza, ni siku ipi siku sahihi? Ni siku ipi ya Sabato? Nimesikia Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika. Hilo pumziko nafikiri ndio wakati wa kumtafakari Mungu. Sasa tuna siku, kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na mengine Waingereza. Waswahili tukasema tuna Jumatatu, tuna Jumanne, tuna Jumatano, tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, tuna Jumapili. Sasa hebu naomba sasa watu ambao wanatutazama na kutusikiliza, hebu tufunguke na wapate kujua kweli ya Mungu kwa kupitia kipindi hiki. Hivi ni ipi siku sahihi? Ni ipi Sabato ya kweli?
Okay. Asante sana. Asante sana kwa swali hilo. Ninaomba nijibu kwa mfumo huu. Kumbuka katika maelezo ya kipindi kilichopita tulisema kwamba sabato hii imepatikana katika bara la Sin, kati ya elimu na Sinai, ndio tukaipata ile sheria. Kwa hiyo kumbuka sabato hii ilikuwa ni kisheria. Kwa hiyo katika zile siku ambazo ni za Wayahudi, katika kipindi ambacho Wayahudi ndio walikuwa wanaabudu, ilikuwa ni kisheria. Kumbuka nilisema hiyo. Ilikuwa ni kisheria. Sasa tunataka tuizungumzie kulingana na sheria yao, kulingana na wakati wao, kulingana na mfumo wao, jinsi ulivyokuwa. Siku ambazo tuko nazo kama ulivyotangulia kuzitaja, tuna siku 7. Wiki moja ina siku 7. Sasa katika hizo siku ni siku gani ambayo ndiyo ya Sabato?
Na ndio maana nimekuuliza hivi kwa sababu yuko mtu mmoja nikamkuta ameshikana shati na mwenzake. Anamwambia, wewe leo mbona unaenda kwenye ibada leo siku ya tena? Alinifurahisha mwalimu samani, akasema unakumbuka siku ile mwalimu Yesu alifufuka akakutana na watu wanaenda shamba siku ya Jumapili siku ya kwenda kazini. Mwingine akasema hamna hayo Jumamosi, mwingine akasema Ijumaa. Sasa hapa tuweke wazi watu tupate kujua katika hizo siku ni ipi siku ya Sabato ya kuenda kumwabudu Mungu.
Okay, kwa taifa la Israeli, hiyo sabato ambayo tunaizungumzia hiyo ya taifa la Israeli, tumesema kwamba sabato ilikuwa ni ya Waisraeli. Hiyo siku ambayo sabato inayozungumziwa hapa, tukienda katika maandiko katika kitabu cha Luka sura ya 23 itatusaidia.
Kuweza kujua, kwa sababu pale wamezungumzia majira na nyakati ambazo Yesu alikuwa anateswa. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 23, soma kuanzia ule mstari wa 54, tutaona pale.
Asante sana, nitakwenda kuisoma kama ilivyoandikwa.
Anasemaje?
Ndugu mtazamaji, kama tulivyosema kwamba hatuyatoi mambo kichwani kwetu, tunatoa kwenye mgodi. Kwa hivyo nitaenda kusoma Luka 23 mstari 54.
23 mstari wa 54. Ndiyo.
Na siku ile ilikuwa, ninarudia, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio ya nini?
na sabato ikaanza kuingia.
Na sabato ikaanza kuingia.
Ikaanza kuingia
Sasa hapo ndipo tunapokuja katika tukio zima la Pasaka. Pasaka haijawahi kubadilika. Kwa nini Pasaka haijawahi kubadilika? Haijawahi kubadilika kwa sababu ya kufuata huo mlolongo wa siku ya Sabato. Kwa hiyo kama ni siku ambayo tunaambiwa kwamba ilikuwa ni maandalio, maana yake kuna siku ilikuwa iko mbele ambayo ndio ilikuwa ni ya Sabato.
mbele.
Je, leo tukianza kudadavua kuhusu kifo cha Yesu tunaanzia lini? Tunaanzia kifo chake siku ya Ijumaa.
Ijumaa Kuu, wengine hawali nyama siku ile.
Ijumaa. Yes. Sasa ukianzia manake Ijumaa Kuu, uwe na uhakika siku iliyofuata ni Jumamosi. Kwa hiyo maana yake Kiyahudi, kama wa Biblia imekubali na imezungumza kwa habari ya kwamba ilikuwa ni siku ya maandalio siku hiyo, na sabato ikaanza kuingia, maana yake siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sabato ilikuwa ni Jumamosi.
Sabato ni Jumamosi. Ngoja hapo hapo mwalimu, hapo patamu.
Amen.
Sabato ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Ndugu mtazamaji wa channel hii ya Jembe la Yesu au Renatus Mkote, ambaye utakwenda ku subscribe, utaenda kushare, uta link pia. Unasikia mwalimu anaendelea kutupa ukweli kuhusu Sabato. Sasa kumbe siku halisi ya Sabato ni siku ya Jumamosi.
Ile sabato ambayo walikuwa wanaishika Wayahudi kisheria.
Oh. Aha, ile Sabato ambayo alikuwa akishika Wayahudi kisheria.
Wayahudi. Kumbuka tulisema kwamba sheria au hiyo sabato